Bila shaka ni moja kati ya taarifa ambayo watu wengi unaweza kuwa huitegemei kumwona mlinda mlango anawashinda wachezaji wa ndani Simbauranga.
Yeah, ndio tulikuwa tunazungumza hapa jinsi ambavyo imekuwa na upekee kwa safari hii. Manake ukiangalia ligi imeanza mwezi wa 9.
Ndio.
Na katika mwezi wa 9 kuna kila timu imecheza michezo miwili. Ndio maana katika mechi mbili ikaweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Yanga katika mwezi wa 9 walicheza na Pamba wakiwa Yanga nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Yanga walishinda magoli 3-0, na golini alikuwa ni Djigui Diarra, na alifanya kazi kubwa ya kuifanya lango la Yanga kuwa na kupata clean sheet.
Salama.
Na sifa kubwa ya mchezaji, watu wengi wanaweza wakaona kwamba kuokoa tu, lakini kuna vitu vingi ambavyo yeye amevifanya katika mechi ile mpaka ikaisha kwa Yanga kutokuruhusu goli ama kupata ushindi. Unaweza kawa kipa ambaye unafoka uwanjani, unazungumza, unawapanga wachezaji wako, kitu ambacho kinakusaidia ile kufikiwa mara kwa mara na kuwa si mara kwa mara. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza ambayo wewe unaweza kuwa umesababisha timu ikafanikiwa kutokuruhusu goli. Ndio ile kupanga ukuta wakati wanazuia mashambulizi, hata katika muda wa free kick anapanga ukuta vizuri. Lakini eneo la pili ni jinsi ambavyo kwa upande wa Yanga, labda kwa upande wa kipa, jinsi ambavyo amekuwa na uwezo wa kuifanya timu itembee, icheze na ijiamini katika eneo la goalkeeping ama eneo la ulinzi. Hiyo ni sifa nyingine ambayo kwa upande wa mchezaji ukiwa nayo, manake inakupa nafasi kuwa vigezo vingi ambavyo unaangalia. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi mbili ambazo Yanga wamecheza mwezi wa 9, ni mechi ambazo Yanga walipata ushindi, lakini walikuwa salama katika upande wa ulinzi, na hasa kiongozi alikuwa ni mlinda mlango ambaye ni Djigui Diarra. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa bora, na hasa mechi ya pili ya Mbeya City jinsi ambavyo alikuwa anahimili pressure, lakini jinsi ambavyo alikuwa na uwezo wa kuseto na safu yake ya ulinzi na kuwa salama kwa muda wote wa mchezo.
Sawa, asante sana.
FM.